Ebane, hivi ushawahi kuona mtu ambaye anambagua mpenzi wake? Kama itoshi anaamua kutembea mpaka na kijakazi, kisa tu anatoa harufu sehemu za siri. Ebana, ni noma. Hebu tukatazame huu mzigo humu ndani uone kile ambacho alikifanya huyo mshikaji kwa mke wake, kisa tu anatoa harufu mbaya sehemu za siri. Ebana, tunaenda kulianza dude letu siku ya leo. Sasa mzigo unaanzia chumbani leo. Tunamuona mshikaji hapa akiwa kitandani wakiwa amelala na mke wake, lakini mwamba bana anaonekana kabisa hayuko sawa hivi, kama anautaka hivi kwa mke wake, lakini kama design fulani hivi akaa na sita. Sasa baada ya kuchukua muda fulani hivi, baada ya muda kupita, mwamba akaona hapana, hii hali nilionayo sio poa kabisa, ikambidi kunyanyuka pale nini, akatoka nje. Sasa bidada naye kumbe alikuwa hajalala na alikuwa amemmisi mume wake kweli kweli, yani alichokifanya ikambidi kumtoka nyuma mume wake ajue anaenda wapi. Sasa katika kutoka bana, akashangaa kuona mume wake anaingia kwenye chumba cha usgelo. E bana, bidada aliumia kweli kweli, kama vipi alilia vibaya mno, maana kutegemea kabisa kama mume wake angekuwa anamsaliti na usgelo wao. Sasa huyu bidada bana sio wale wanadada ambao wakiona kitu anakurupuka na anaanza kufanya mavurugu. Ilimbidi tu kukausha, akasubiri mpaka kesho yake kukakucha. Sasa bidada ikambidi kumfuata mama mkwe wake na kumuelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa mama baada ya kusikia vile aliumia kweli kweli, kwa nini kijana wake anafanya mambo kama haya hapo. Ikambidi kumuita hapa. Sasa mwamba alishangaa sana kusikia vile vitu ambavyo anamfanyia mke wake mama yake amevijua. Mshikaji ikabidi kumwambia mke wake, why baby umemwambia mama? Si ungenyamaza tu, kama vipi ungeniambia mimi mwenyewe, haya mambo tungeyarekebisha. Haya mambo ni ya chumbani mke wangu. Why mpaka umuelezee mama? Bidada akamwambia hapana, mimi nimeshindwa, nimeona bora tu nimwambie mama. Sasa mama alimind kweli kweli, yani akamwambia kwamba kwa nini unafanya mchezo mchafu? Kwa nini unamnyanyasa binti wa watu eh? Hivi ungekuwa ni wewe ungevumilia kweli? Mshikaji hakuwa na la kusema pale, yani hapa kwake ikawa kama ni aibu fulani hivi, maana haiwezekani anamwacha mke wake afu anaenda kulala na usgelo. Sasa mama akamwambia kijana wake kwamba kulingana unamnyima mwenzako haki ya ndoa, kuanzia muda huu sasa hivi leo hautaenda kazini, unarudi ndani ili ukampatie mwenzako haki ya ndoa. Maana haiwezekani akumisi kweli kweli afu unaenda kumaliza mzote kwa usgelo. Sasa nakuomba ugeuke sasa hivi, nenda chumbani. Mshikaji akawa anajaribu kulalamika lalamika pale, lakini mama hakutaka kumuelewa. Kweli bana, mshikaji alirudi mpaka chumbani na mama kama itosha akakaa mlangoni hapa ili kusikilizia kwamba kijana wake anafanya kazi au ni dolo. Sasa mama amekaa pale mlangoni muda mrefu sana mpaka kausingizi kanampitia. Sasa mama anashindwa kuelewa, mbona humu ni kimya tu, hasikii miguno, hasikii wala vishindo vya aina yoyote ile, wala kakelele hata kakitanda au chaga vile. E bana, mama ikabidi kunyanyuka na kusogeza sikio hapa mlangoni, lakini bado hasikii chochote. Ikambidi kuchungulia na kuchungulia kwenye kitasa pale, angalau aone hata mle ndani mipinduko ikiwa inaendelea, lakini bado haoni chochote kinachoendelea. Sasa baada ya muda mfupi kupita, mara mwamba huyo hapa akafungua mlango. Mama akaamini kabisa humo ndani kila kitu kimeenda poa. Sasa mama alivyochungulia humo ndani nini, akaingia akamkuta mkwe wake kalala usingizi wa kutosha. Hivyo akaelewa huyu mtoto kapelekewa moto hapa, amechoka ndo maana amelala fofofo. Sasa kujua kwamba mshikaji alimkazia, yani hakutoa chochote kile kwa huyu bidada. Bidada akakata tamaa, ikabidi tu alale zake. E bana, inaumiza ila ndo hivyo tu. Sasa mida fulani hivi ya night night ikiwa imeingia bana, tunamuona mshikaji tena huyo hapa ametimba kwa usigelo. Yani mshikaji kiuhakika sio kwamba ana nguvu za kiume, nguvu anazo za kutosha, ila anachokifanya anampelekea moto tu mfanyakazi. Hivyo akirudi kwa mke wake amechoka vibaya mno. Yani hii inamaanisha kwamba mwamba mkubali mke wake, yani utamu wote anaupata kwa usigelo tu. Bana, yale matendo bado yaliendelea kumuumiza vibaya mno. Sasa hii siku iliyofuata hapa ikabidi tena kumfuata mama mkwe wako na kumuelezea kila kitu ambacho kimeendelea. Sasa mama alishangaa sana. Kama itoshi, bidada akamwambia kwamba hata jana hakunifanyia chochote kile, ndio maana nashindwa hata kumuelewa. Sijui kwa nini mimi ananifanyia hivi, sijui ndo amenichoka, sijui ndo anitaki, yani mimi hata simuelewi mtoto wako. E bana, mama aliumia kweli kweli, ikabidi kumuita tena mshikaji hapa. Sasa mshikaji bana alivyoona mamake amemuita akajua tayari ndo yale yale. Hivyo mwamba hapa bana akaenda, lakini kiuhakika akubali kabisa ule ushauri ambao mama yake kila siku anampatia ili ampelekee moto mke wake. Sasa tukiachana na hii siku bana, kuna siku nyingine hii hapa bidada alipomcheki mume wake yuko sebleni, akavaa kinguo fulani hivi cha mitego, akamsogelea pale nini, yani kimitego mitego fulani hivi, akawa anajibebisha pale kwa bibi wake. Sasa akawa anamshikashika pale nini, yani bidada anaonesha kabisa anautaka muogo wa ng'ombe. Lakini mwamba bana, yani hapa anahisi kama vile amemletea harufu fulani hivi ambayo inamkera, yani akawa anamtazama kwa jicho baya sana. Kama itosha akamweka pembeni, huyo akajisepea zake. Sasa bidada akabaki analalamika, kwani unanifanyia hivi mume wangu? Kwani shida ni nini? Mshikaji hata anajibu, huyo anapanda zake ngazi anaenda zake chumbani. Basi bidada ikabidi kumtimbia mpaka huko chumbani bana, akamwambia mume wangu, kwani mimi nimekukosea nini babangu? Hakika unachonifanyia unanitesa sana, ninakupenda mno na nimekumisi sana. Sasa unafikiri mimi hisia zangu nizipeleke wapi? Sasa mshikaji kwani anamjibu, anamtazama tu. Bidada hakika aliumia sana, ikambidi tu kwenda zake kitandani, akachukua shuka akaivuta pale.
Sasa mwamba akamtazama. Sikiliza nikwambie kitu, mimi sipo sawa kabisa kwa kipindi hiki, nina mambo kibao yananisumbua, hivyo sitaki kabisa usumbufu wako na kuomba uniache tu. E bana, yale maneno bidada yanamuumiza vibaya mno, maana kiukweli anampenda mume wake na ameumisi muhogo wa ng'ombe. Sasa mshikaji anavyomnyima vile, e bana, bidada anazidi kumuumiza sana. Sasa mwamba anamfanyia matendo yote haya ya kinyama huyu bidada, lakini night night ikishaingia anavizia bidada alale, huyo anajisepea zake mpaka huko chumbani kwa huyu mfanyakazi wao. E bana, akishaingia huko yani ni kupeleka moto tu. Sasa tunatazama siku nyingine hapa ikiwa imefika mida fulani hivi asubuhi asubuhi, mama akawa amekuja hapa leo. Sasa leo mama bana amekuja na madawa ya kutosha nini, mitishamba ambayo anataka ampatie kijana wake ili awe na nguvu ya kupeleka moto kote kote yani. Oa, ni noma huyu mama. Sasa akammiminia kidogo kwenye bilauri hapa akampatia, naomba unywe. Sasa mshikaji akuinusa pale, e bana, inanuka vibaya mno. Akamwambia, ah, mama inanuka. Mama akamwambia, sikiliza nikwambie, na kuomba unywe sasa hivi. Basi mwamba ikabidi kuinywa pale. Sasa ile time ya night night hivi mshikaji akiwa amelala, e bana, ya usingizi hauji kabisa. Yani hapa mwamba anateseka vibaya mno, maana ile dawa ishafanya kazi, muhogo wa ng'ombe umegoma kulala kabisa, yani umekaza dindindi ka pembe la ng'ombe kabisa. Sasa mshikaji bana akatamani akiwashe kwa mke wake, lakini akifikiria mara mbili mara tatu ni mtu ambaye amuelewi hivi, akaona ngoja achane naye tu, akashuka zake huyo. Cheki alivyoshikilia huo muhogo wa ng'ombe, yani umebana vibaya mno. Akatoka zake huyo akawai zake kwa usgelo huko, maana ndo mtu anayemwelewa. Sasa bidada naye ikabidi kumtoka nyuma, maana alitegemea kabisa kulingana na dawa aliyopewa hivyo leo atapata lile tendo, maana mshikaji atazidiwa nini, lazima ampelekee naye moto. Sasa kashangaa kuona mwamba ameenda kumpelekea moto house girl. Sasa huko house girl bana ni vilio tu vya kutosha. E bana, yale maneno akawa anamuumiza sana huyu bidada, yani akawa anamkela vibaya mno. Akaona kabisa huyu mshikaji kiukweli ampendi na amuhitaji kabisa kwenye maisha yake. Sasa bidada alichokifanya akabidi tu kurudi zake chumbani kulala, maana ashaona huyu mwamba tena sio wa kwake bana. Sasa show lilikuwa la kibabe kweli kweli, yani tangu waanze hii show la leo lilikuwa ni noma, yani ilikuwa la kuzidi. Sasa baada ya show kuisha bana, bidada tunaona hapa anaugulia maumivu tu, maana mwamba leo amempeleka kweli kweli, yani hakika ilikuwa ni misuguano ya kutosha, yani kiasi kwamba bidada ananyanyuka kwa shida shida pale na nini, yani hapa ni maumivu tu ndio anafuata, kiasi kwamba anashindwa hata kutembea. Sasa asubuhi kulipokucha bana, mama ikabidi kumuita mkwe wake hapana, kumuuliza vipi, jana show ilienda fresh si ndio eh? Sasa bidada bana akaa kama na ukakasi fulani hivi, mama ikabidi kuuliza vipi, kuna tatizo? Sasa bidada akafunga kama alikuwa anaona aibu kulijibu lile swali la mama mkwe wake bana. Hapa akamwambia kwamba hakika mama, dawa ilifanya kazi na kila kitu kilienda vizuri kabisa, hivyo tunashukuru sana kwa dawa ambayo ulimpatia mume wangu. E bana, mama alifurahi kweli kweli, yani akaamini kabisa kijana wake jana amefunga mabao kama yote. Sasa bidada alichokifanya leo ikabidi kumuita mfanyakazi pale na kumwambia kwamba leo nataka ulale chumba kingine, sitaki kabisa ulale kwenye chumba chako, umenielewa eh? Bidada akamwambia sawa. Kweli bana, ilipofika mida ya night night, bidada akabidi sasa leo yeye kama yeye kabidi kwenda kulala kwenye chumba cha yule bidada. Kama haitoshi nini, akazima na taa. Sasa mshikaji naye hakuelewa soul inaendaje, mida fulani ilivyofika, yeye huyo akatimba kwenye chumba cha usigelo na yeye hakuwasha taa wala nini. Alichokifanya ni kupeleka moto tu, after hapo huyo akasepa zake. Yani yeye anapeleka moto, after hapo anasepa, hataki mazungumzo wala nini. Sasa bidada baada ya mume wake kutoka ndo akagundua kwamba hakika yule bidada huwa anaenjoy kweli kweli. Na hapa ndo anagundua pia kwamba mume wake kweli kamchoka, maana huwa anaacha kule kumpa utamu, utamu wote anakuja kumalizia huku. Sasa bidada alichokifanya ikabidi kumfuata huyu house girl huko chumbani kwake. Leo bana ikabidi kutoa uoga pembeni, aibu pembeni, ni kufunguka tu na kumkoromea huyu bidada. Mpaka amwambia kwamba hakika ukiendelea kufanya hizi tabia na mume wangu nitakufukuza humu ndani, nitakufukuza kabisa kazi, umenielewa eh? Kumbe wewe unafanya maneno machafu na mume wangu, unafikiri huwa sijui? Huwa nakutazama tu na kukaushia. Sasa nataka nikwambie kitu, sitaki kabisa kukuona ukirudia hicho kitu na mume wangu, na akikufuata mwambie kabisa uhitaji kufanya naye chochote, umenielewa? Akabidada bana kulingana kwa kwake na uhitaji wa kazi, ikabidi kukubali pale na kuahidi kwamba akatarudia tena michezo hiyo. Sasa baadaye asubuhi kulipokucha bana, mshikaji leo anataka zake kwenda job, ikabidi kumfuata huyo mfanyakazi na kumuuliza kwamba mbona jana nilivyokuja chumbani kwako nilikuta umepulizia perfume ya mke wangu. Dada akamwambia, sikiliza nikwambie kitu bosi wangu, yule ambao ulikuwa umelala naye jana usiku sikuwa mimi, alikuwa ni mke wako. We unasemaje?
Akasema ni kweli, maana mi bosi aliniambia nilale chumba kingine, hivyo ulipoingia kule ndani ukuonana na mimi, ulionana na bosi. E bana, kile kitu kilimshtua sana mshikaji. Mshikaji ikabidi kusema sasa imekuwaje? Kwa nini hukuniambia mapema kama hicho kitu kinaendelea? Sasa huyu dada alichokifanya ni kupiga magoti tu hapa na kuomba misamaha ya kutosha. Sasa mshikaji hapa bana amevurugwa kweli kweli na akaamini kabisa madili yake ndio yanazidi kuharibika zaidi. Hapa alichokifanya ni kupanda zake ndinga, huyo kasepa zake tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita bana, mama mkwe akaona kama vile mle ndani amani imepungua. Hapa alichokifanya ikabidi kumleta mchungaji, maana akaamini kabisa kutakuwa kuna pepo ambalo linavuruga amani ya ndoa ya mtoto wake. Sasa Usigelo bana anamwambia huyu mfanyakazi mwenzake kwamba bosi wake huwa hataki kulala na mke wake, maana huwa anadai mke wake anatoa harufu mbaya sana sehemu za siri, hivyo anashindwa hata kufanya naye tendo kwa sababu akifanya naye enjoy, anaambulia tu harufu mbaya. Sasa kipindi anaendelea na hizi story, e bana, Pastor Nessa alikuwa anapita mitaa hii, akawa amenoti hiyo kodi, ameiweka kichwani, akafunga pale nini, ana mikwara kama yote, unamcheke eh? Anafunga ni mzee wa upako na nini, ana Bible, cheki hiyo mitambo anaipiga hapo. After hapo akarudi zake ndani. Sasa huku ndani maombi akiwa anaendelea, pastor ikabidi kumuita huyu Ausigelo. Sasa hapa pastor bana anamkemea huyu pepo ambaye yuko ndani ya huyu Ausigelo, maana pastor kuna kodi fulani zalizinasa kule nje. Sasa hapa amejua ni nini ambacho anatakiwa acheze nacho, na hawa ndo wale mapasta wa uongo, yani wanatabiri utabiri wa uongo wa kusikia na kubumbabumba. Sasa hapa bana ana mind kweli kweli, anafokea lile pepo ambalo liko ndani ya huyu bidada. Sasa huyu bidada anakataa, anamwambia mbona mimi sina pepo? Pastor anasema huyu una pepo, na hilo pepo ambalo uko nalo humo ndani ndio linalopelekea mpaka unachukua mume wa huyu bidada. Bidada akaona kama vile huyu pastor muongo anazingua, ikabidi tu kusema ukweli pale. Akamwambia bana, mimi naomba tu niweke wazi kwamba mimi sina pepo, isipokuwa bosi wangu mara nyingi huwa anakuja chumbani kwangu na anaforce kufanya mapenzi na mimi, na anachoniambia ni kwamba hahitaji kufanya mapenzi na mke wake, maana mke wake anatoa harufu sehemu zake yani za mali asili. Ya bana, kile kitu kiliwashtua kinoma noma, ikiwemo bidada pamoja na mama mkwe wake. Sasa yale maneno bana yalimuumiza sana bidada, ikabidi kumwambia mume wake kwamba kumbe mimi natoa harufu mume wangu, mbona hujawahi kuniambia? Na kama hili ni tatizo niko nalo, si bora ungenieleza ili nirekebishe. Sasa bidada bana kwa hasira akaamua tu kwenda zake chumbani ili akusanye kila kilicho chake asepe zake tu, maana hawezi kukaa na mtu ambaye anamtenga na kumbagua. Sasa mwamba alipofika huku chumbani bana, akawa anajaribu kumbembeleza mke wake pale amsamehe, maana ni kweli amekosea na ameyatambua makosa yake, hivyo anamwahidi kubadilika na kutorudia kabisa lile kosa. E bana, bidada akamwambia kwamba ni kweli hata mimi natambua kwamba huwa na hili tatizo, lakini sikujua kama nakukera mume wangu, ni bora ungenieleza kuliko kwenda kunifanyia hivi, kwenda kuzungumza na Usigelo, kutembea naye, yani kueleza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya chumba chetu. Hili ni swala ambalo umelifanya limeniumiza sana na limenidhalilisha, hivyo mimi naona tu bora tu tuishie hapa, kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa huku sebleni bana, mama naye ikabidi kumwashia moto huyo mchungaji na kumwambia kwamba kumbe ni tapeli, anamdanganya kwamba yeye ni nabii, ni mtu wa Mungu, kumbe hamna kitu. E bana, mshikaji naye anajaribu kujitetea tetea pale. Sasa mama bana akaona kama anamchefua tu, alichokifanya ni kumtimua tu, akamwambia na kuomba utoke ndani kwangu na nisije nikawahi kukuona tena unakuja hapa nyumbani kwangu, umenielewa? Sasa mshikaji akawa anajaribu kujitetea pale, mama ikabidi kumind, toka nje, sitaki kukuona, out. Sasa huku chumbani napo, sasa mshikaji ilibidi kubembeleza kweli kweli na kumwambia mke wake kwamba aliogopa kumwambia ukweli, maana alifikiria akimwambia ukweli anaweza akamchukulia vibaya, hivyo aliona tu anyamaze, na alichokifanya ni bora tu akaona aendelee kutembea na mfanyakazi imradi tu asimkwaze. E bana, kile kitu kilimuumiza sana bidada, lakini mwisho wa siku bana mwamba ikabidi kumwambia mke wake kwamba amsamehe kwa yote aliyoyatenda, anaomba tu amsamehe, kila kitu kirudi kama kilivyokuwa zamani. E bana, yani bidada alilia kwa uchungu sana. Basi mshikaji ikabidi kumkumbatia hapa bidada nini, after hapo ndo hivyo wakawa wamesameana na maisha yakarudi kama ilivyokuwa zamani. E bana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana. Sasa baada ya wawili kusameana na kila kitu kukaa poa, huku nje ya Usigelo pamoja na gatekeeper huku wanakiwasha, yani ni ngumi ngumi, yani zinaendelea pale nje. Sasa baada ya muda mfupi kidogo tu mwamba akawa ametoka pale na bidada. Sasa mshikaji ikabidi kumwambia huyu bidada kwamba kuanzia sasa sikutaki nyumbani kwangu, kakusanya kila kilicho chako, ondoka ndani kwangu, umenielewa? Bidada akalia pale, ikabidi kupiga magoti na kujaribu kumuomba huyu mwanamke mwenzake amsaidie ili endelee pale kazini. E bana, bidada ndo hataki hata kumuona. Hapa alichokifanya akamwambia tu na kuomba uingie ndani kusanya kila kilicho chako usepe sasa hivi, umenielewa eh? Sasa Waswahili ndo wanakuambia kwamba cha mtu mavi ukikiona mwachie mwenyewe tu, ukikurupuka nacho lazima kitakunukia tu. Sasa ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. E bana, utakuwa umetisha kinoma noma yani, na utaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. E bana, tunawakubali sana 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 zaidi ya sana mazee. Na niliyekuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.